You ready?
Yeah, we're ready.
All right. Oh, one of Platinums. We have something for you. This is Jordan Chef's Artist Relations.
We're so honored that you're here.
Yeah.
Thank you.
Yeah. Hey.
Mwanahasbilioni Mwijaku ameibuka na kupinga uhalisia wa kile ambacho mtandao wa YouTube unaizungumzia YouTube Platform Center, yaani wamiliki wenyewe wa mtandao na platform ya YouTube, ambacho amekifanya kwa mwanamuziki kutokea nchini Tanzania usiku wa kuamkia siku ya leo. Ninamzungumzia Diamond Platnumz kwa kumkabidhi tuzo ya subscribers milioni 10 katika mtandao wa YouTube. Sasa Mwijaku ameibuka na kusema kwamba Diamond Platnumz amenunua hiyo tuzo na akawa ameandika waraka mzito ambao kwa upande wake yeye alikuwa anahitaji mashabiki zake waweze kuchangia chochote kitu kwenye kile ambacho alikuwa amekiandika. Ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Mwambino, acha kujidanganya, unanunua tuzo na unajiandalia mazingira kuipokea. Yaani sijui ni lini utakuwa. Then baadaye akamtukana akasema hapo USA umeenda, lakini kumbuka ya kwamba hapo hapo USA alienda Davido, lakini baadaye akaenda pia Wizkid, lakini haujaona kama wao hawakufanya ujinga kama huo? Tena akawa amemaliza hivyo, na baadaye akawa amemshauri akasema, jitahidi kubadilika, uache na mambo ya kitoto. Jitahidi kubadilika, uache na mambo ya kitoto. Mimi nikapita kwenye comment section kutazama wanasemaje mashabiki ambao alikuwa ameweza kuandikia ujumbe huu ambao ulikuwa uko dedicated kwa ajili ya Diamond Platnumz, na of course nikakutana na mambo mengi sana, lakini wakati nasoma zile comment section, I mean comment kwenye upande wa comment section, nimekutana na hii ambao ningetamani pia niweze kuisoma kwa ajili ya kumwona has_billion. Ni comment ambayo imeandikwa na Kiredio, miongoni mwa watu ambao pia ni wana mitandao, so inaonesha pia ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu kuhusiana na hizo tuzo. Kiredio ameandika hivi: kwenye hili kiukweli ninakupinga, japo nimekuwa nikikusupport kwenye mengine yaliyopita. Nikuambie tu, mtandao wa YouTube huwa unatoa tuzo kwa watu wote wanaostahili. Mtandao huo ulitoa tuzo kwangu mimi, yaani baada ya kuweza kufikisha subscribers wapatao 100,000. Lakini pia huwa unatoa tuzo kwa mtu ambaye amefikisha subscribers milioni 1, na hii huwa pia inajitokeza pale mtu anapofikisha subscribers milioni 10. Kwa hiyo Diamond, hii tuzo ni tuzo halali na anastahili kuipokea kwa sababu amefikisha subscribers milioni 10. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Baadaye kukawa na replies kibao ambazo nazo pia zilikuwa zinazungumzia hiki ambacho alikuwa amekiandika Kiredio. Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuwa na kupasha update ambazo zinakuwa zimejitokeza dakika chache tu ambazo zinakuwa zimepita. Baada ya kuiona hii ikiwa ni dakika 18, nimelazimika kuisogeza pia karibu nawe mwana has_billion. Yapi ni maoni yako? Lakini pia wacha ni kuache na hii hapa ya tuzo, yani Diamond akiwa anapokea tuzo na baadhi ya safari ambazo amezifanya nchini Marekani.
You ready?
Yeah, we're ready.
All right. Oh, one of Platinums. We have something for you. This is Jordan Chef's Artist Relations.
We're so honored that you're here.
Yeah.
Thank you.
Yeah. Hey.
We're so beyond honored that you're here, and we have something really special for you. Tuma.
Well, let me open and then you can hear. Oh, and then you.
All right.
Yeah. The diamond plaque.
10 million. 10 million subscribers. It's insane. Insane. We wanted to give you this.
Wow. Respect, man. Respect.
Woo!
Respect, respect.
You know, this means a lot. I wish you do understand, right?
It's a lot of work, man.
It's a diamond plaque for Diamond Platnumz.
Yeah.
Yeah. Hongera.
It's a what? What is it? It's a...
It's a diamond plaque for Diamond Platnumz.
For exactly. Period.
Hey.
And honestly, I want to dedicate this to my fans, my viewers, team, family, like everybody, the whole industry, management, everybody. Because you know, behind this, there's a lot of people. There's everybody. Like, you see, you know, 10 million is not easy. And apart from that, you know, being like the first sub-Saharan artist to achieve that 10 million subscribers is not easy at all. But another thing, I want to thank you, YouTube, for the platform.
You know, that changed people's life.
No, thank you.
I tell you, like me, from where I came from, it wasn't easy.
Mheshimiwa Rais, umetoka Bariadi kwa barabara ya vumbi kuja Kisesa, kuja Mwandoya, kuja hapa Mwanuzi. Utatoka hapa utaenda Bukundi, utaenda Mkalama, utaenda Iguguno, utaenda Singida kwa barabara ya vumbi. Mheshimiwa Rais, hii barabara ilishafanywa usanifu muda mrefu wa kina na ikakubalika kujengwa na inazo sifa zote, kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha mikoa, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Singida na mikoa mingine yote. Mheshimiwa Rais, tunaomba leo maliza huu ugonjwa mkubwa wa Wanameatu, maliza huu ugonjwa mkubwa wa Wanasimiyu. Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa niaba ya Wanameatu na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kisesa, naomba ujenzi wa madaraja muhimu matatu. Daraja la Mto Sanga litakalojengwa kati ya kijiji cha Isangijo pamoja na Ifungiro wilaya ya Maswa, daraja la Mto Sanjo litakalojengwa baina ya kijiji cha Mwashata pamoja na Migato litakalounganisha wilaya ya Meatu na Itilima, daraja la mto Semu litakalojengwa kijiji cha Mbugabanya litaunganisha na kijiji cha Mwajidalala. Madaraja haya matatu, Mheshimiwa Rais, ni muhimu sana kwa uchumi wa wananchi hawa, na ndio maana unashuhudia hizo shangwe zinazopigwa. Mheshimiwa Rais, katika maombi ninaomba jimbo la Kisesa sasa katika miundombinu hii ya kijiografia, naomba jimbo la Kisesa lipewe halmashauri ya wilaya kwa ajili ya kusukuma nguvu kubwa ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, lakini jambo jingine ni hospitali, kituo cha afya cha Mwandoya. Kwa jiografia hii unavyoiona, naomba kituo kile cha afya kiwe hospitali teule. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto, nitataja chache, zingine tutapambana nazo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji na watendaji wengine wa serikali. Lakini hizi tatu naomba kuzileta kwako, zimekuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto moja ni uvamizi mkubwa sana wa tembo katika wilaya nzima ya Meatu. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo Ng'anga cha milioni 125 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo cha kudhibiti tembo kijiji cha Marwiro milioni 80. Mheshimiwa Rais, kimeweka kituo pale Mbugabanya kwa ajili ya kudhibiti tembo, lakini kutokana na wingi huu wa tembo, tembo bado wanaua watu, tembo bado wanamaliza mazao ya wananchi yakiwa shambani na majumbani. Tatizo la tembo ni kubwa, ni kubwa kwa wananchi hawa. Ombi kubwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulilizia fedha zije na vituo vifunguliwe, tunaomba nguvu kubwa ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mikakati tuliyoianzisha baina ya TAWA, halmashauri kwa ajili ya kupambana na hawa wanyamapori. Jambo la pili ni wafugaji wetu ambao walishashinda kesi mahakamani baada ya kuwa baada ya kushtakiana wakashinda kesi mahakamani, lakini mifugo yao hadi leo haijarejeshwa Mheshimiwa Rais, na hawa wananchi walishinda kesi mahakamani, na kwa sababu mahakama ndio mwamuzi wa mwisho, naomba sana kupitia kikao hiki na ninaileta hii rufaa kwako, wananchi hawa walipwe kwa sababu wanayo haki ya kulipwa fedha hizo. Ombi la tatu Mheshimiwa Rais, swala la ununuzi wa pamba kwa kutumia mnunuzi mmoja. Mheshimiwa Rais, mimi nakubaliana principally kwamba swala la ununuzi wa mnunuzi mmoja Kwanza linatuondoa kwenye soko huria, lakini pili kunakuwa hakuna ushindani. Mnunuzi wa pamba unapokuwa na mnunuzi mmoja akipata matatizo tu ya kifedha kidogo, wananchi hawa wanaenda kwenye AMCOS, wanaenda kwenye maeneo ya kuuza pamba, hakuna fedha. Kwa hiyo ukiwa na mnunuzi mmoja ni hatari sana. Sasa bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Mfumo wote ule unaoanzishwa ni lazima usicompromise ushindani katika soko huria. Mfumo wote ule unaoanzishwa usilete usumbufu kwa watu waende kuuza pamba sokoni halafu wasikute pesa. Wakiwa wanunuzi wengi, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu atakuwa nazo fedha. Kwa hiyo ukiwa na wanunuzi watano huwezi kupata shida ya fedha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.